Wale ambao walikuwa former opposition, saa hii ndio tumejua story yao. Walikuja ndani ya Jubilee, wakaingia ndani ya serikali, wakasema ya kwamba wamekuja kushikanisha Kenya pamoja. Sasa wewe unakuwaje mjinga utuambie mnashikanisha Kenya pamoja kati ya watu wawili, ati sasa William Ruto yeye hayuko? Hiyo ni Kenya gani unashikanisha pamoja? Sisi wote ambao tumekuja hapa tuko nyuma ya William Ruto. Kama mnashikanisha Kenya bila sisi wote, haya shauri yenu, sisi hatuko pamoja na nyinyi. Lazima mkubali William Ruto pia akuwe part ya hao watu ambao mnasema mnashikanisha pamoja. Ama namna gani wenzangu? Hiyo ingine mlikuja ndani ya Jubilee mkasema ya kwamba sasa mnakuja kutengeneza amani. Kumbe mlikuwa mnatafuta formula ya kuiba. Saa hii mko upinzani, mumeingiza mguu moja kwa serikali, skando imekuja ya corona, mumeambia wananchi wanunue mask, mnatuma askari wanashika wananchi bila mask, mnatuma askari wanashika wananchi ati ni curfew kwa sababu ati ni corona. Alafu huko nyuma mnaenda kuiba bilioni za KEMSA, na vile mnasumbua wananchi hapa chini. Kila siku mwananchi analala ndani hati hana mask. Mwananchi akienda hospitali hakuna vitanda, hakuna madawa enough.